Vyuo Vikuu ilifungia udahili wa wanafunzi katika programu mbalimbali, lakini kulikuwa na vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki ambavyo vilikuwa jumla yake 19. Hivi vilizuiliwa udahili katika programu zote. Na ndugu wanahabari, hili limekuwa ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa mara kwa mara, hata nyinyi mmekuwa mkiliulizia mara kwa mara kutaka kujua hatima ya hivi vyuo. Tume ya Vyuo Vikuu baada ya hapo imeendelea kufanya kaguzi za mara kwa mara ili kuangalia maendeleo ya vile vyuo kutokana na maelekezo ambayo Tume ya Vyuo Vikuu ilikuwa imetoa. Sasa katika ufuatiliaji wa maelekezo hayo kuna maendeleo ambayo yamejitokeza. Baadhi ya vyuo vimeendelea kuwa na changamoto na vingine vimeweza kurekebisha changamoto zake na baadhi yake vimeruhusiwa kufanya udahili. Sasa ninavyozungumza leo ninazungumzia vyuo ambavyo bado vina changamoto na maamuzi yaliyotolewa. Sasa katika maamuzi la kwanza nimesema Tume ya Vyuo Vikuu imefuta vituo viwili vya vyuo vikuu na imeamuru kwamba wanafunzi wote wanaoendelea na masomo katika vyuo hivyo wahamishwe mara moja kuanzia mwaka huu wa 2018-19. Sasa vituo hivi ni kituo cha Tabora cha Chuo Kikuu cha Teofile Kisanji, hiki kinajulikana kama TEKU Tabora Center. Kituo hiki kimefutwa, wanafunzi wake wanatakiwa kuhamishwa mara moja. Kituo cha Msalato cha Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana cha Tanzania, kituo hiki kiko kule Dodoma, kituo hiki kimefutwa. Kwa hiyo wanafunzi wake pia wanatakiwa kuhamishwa mara moja. Maamuzi ya pili ni ya kusitisha utoaji wa mafunzo na kuamuru wanafunzi wote wanaoendelea na masomo wahamishwe.